Wala tattakhidhu ilahaini ithnaini, wala msifanye waabudiwa wawili. Inama ilahukum ilahun wahidun, hakika mwabudiwa wenu mwabudiwa huyu mmoja.
Wahid. Mm.
Halafu inakuja hii fikra ya utatu ambao wanayo wananchi wenzetu katika taifa letu hili. Tunao Wakristo. Wakristo wenyewe kwenye utatu nao wanatofautiana.
Mm.
Kuna wanaokaza sana, kuna wanaozimua, lakini kusema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Wakaugawa uungu katika idara. So, Mungu Baba ndio mwenye aliumba, alofanya kila kitu, lakini katoa mamlaka kwa Roho Mtakatifu, ambaye ukimweleza sana Roho Mtakatifu kwetu sisi maelezo yao yanafanana na Jibril, yanafanana kumwelezea Jibril, yanafanana, lakini wao wanamueleza katika, wanasema naye ni sehemu ya uungu.
Jibril. Mm.
Alafu na sehemu nyingine ya uungu akapewa Nabii Isa ambao wanamuita Yesu. Kwa hivyo wamekuja na utatu, na huko sisi tunakataa, wala taqulu thalatha intahu khairan lakum, wala msiseme watatu, komeni. Hilo ndio bora bora kwenu. Kwa hivyo sisi kwetu Mungu anazungumzwa katika hali ya kwamba ni mmoja tu, haingii, hakanushwi, hashirikishwi, hagawiwi. Manake haya ni mambo matatu. Sisi hatumkanushi, hatumshirikishi, wala hatumgawi, anabaki kuwa mmoja kama alivyo.
Kwa ukamilifu wa mada hii tembelea na subscribe channel yetu YouTube Alfatah TV Online.